Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikupe taarifa njema kwamba kila homa kwenye maisha yako imeshaondoka, kila tatizo limeshaondoka, kila kikwazo kimeshaondoka, kila kizuizi kimeshaondoka, kila kukataliwa kumeshaondoka. Ni muda mrefu umekosa mtu sahihi kwenye maisha. Ni muda mrefu umehangaika sana na magonjwa. Ni muda mrefu sana haupati watoto. Ni muda mrefu uzao wako umefungwa. Ni muda mrefu kila changamoto zimekuwa ni vikwazo vikubwa kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikupe taarifa njema kwamba kila homa, kila tatizo, kila kikwazo kitaondoka na utamtumikia Mungu wa mbinguni. Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 39 anakuambia hivi kwamba akasimama karibu naye akaikemea ile homa ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia. Na mimi leo namwona Yesu Kristo amesimama hapo hapo ulipo, amekemea kila kitu kibaya kwenye maisha yako, kimekuacha kwa jina la Yesu Kristo, na utaanza kumtumikia. Maisha yako hakuna haja ya kuanza kuwa na maswali, nitaponaje? Maswali, nitafanikiwaje? Maswali, nitainukaje? Maswali, nitaondokaje na huu ugonjwa? Nitaondokaje na huu utasa? Nitaondokaje na haya matatizo na haya mateso? Yesu Kristo yuko hapo dakika hii na yupo anashughulikia tatizo lako. Changamoto ulizopitia zimeshaondoka, vikwazo ulivyopitia vimeshaondoka, matatizo uliopitia yameshaondoka, maumivu uliopitia yameshaondoka, na homa uliopitia imeshaondoka. Inawezekana kuna homa ya umaskini, homa ya kukataliwa, homa ya kuonewa, homa ya kudhulumiwa, homa ya kufanyishwa mambo mabaya kwenye maisha. Leo yote imeondoka. Homa ya uasherati imeondoka, homa ya zinaa imeondoka, homa ya kitu kibaya chote na tamaa zote za mwili dakika hii zimekuachia. Utaishi maisha matakatifu, utampendeza Bwana, utamtumikia Bwana, utafanikiwa kwa njia za kimungu na maisha yako yatabarikiwa na utakuwa wa thamani na nyota inayong'ara hapa duniani. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.